Msanii maarufu kutoka Tanzania Diamond Platnumz, mmiliki halali wa record label ya WCB Wasafi, amependekeza kufanyika kampeni ya kuwachangia fedha Ramadhani Brothers waruka sarakasi hawa ili wafanikishe nia yao ya kuweka rekodi ya dunia. Na washindi hawa American Got Talent Fantasy League wameitwa na Guinness World Records kwenda kuweka rekodi ya kupanda ngazi takriban 10 zinazowekwa kwenye pande mbili na kuungwa kwenye daraja moja, lakini imewawia vigumu of course mpaka sasa hivi kwa sababu hawana wadhamini wa kuwawezesha ili kuweza kufika sehemu hizo. Lakini pia kwenye mahojiano na moja kati ya online media hapa Tanzania, naizungumzia SNS, Jumamosi hii Ramadhani Brothers wao walisema kujenga ngazi au kutengeneza ile ngazi ambayo pia ndio wataenda kuonesha pale baada ya kuonesha kule nchini Italia. Basi baada ya kuonesha ndipo watapewa go ahead ya kuweka rekodi ya dunia. Ni pesa kubwa kuitengeneza ngazi hiyo, na of course ni ngazi pamoja na daraja ambayo pia inagharimu si chini ya dola za Kimarekani 2000, ambao kwa Kitanzania tukitranslate na kuja kama shilingi milioni 50. So gharama hizo huwa ni za juu ya mtu ambaye pia anataka kuweka rekodi fulani ya dunia. Kwa hiyo wao kama wao wanaenda kule, lakini rekodi wanazoweka ni wao. Kwa hiyo kila kitu inabidi wajigharamikie wao ili kuweka rekodi ya dunia. Lakini pia wanahitaji tiketi za ndege, maradhi, fedha za kukaa kule watakakofikia, mazingira watakayofikia takriban kama siku 10 hivi kujiandaa na zoezi hilo lililopangwa kufanyika kule nchini Italia. Lakini pia kutokana na changamoto hiyo, msanii Diamond Platnumz yeye ameweka maoni yake kuhusiana na hii issue na kuwaomba serikali lakini pia na Watanzania watengeneze harambee ya kuwachangia ili kufanikisha jambo hilo. Of course litazidi kufungulia milango na litawatengenezea heshima kubwa wao pamoja na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tayari rasmi Diamond yeye ametoa go ahead ili walau serikali ya Tanzania, Baraza la Sanaa na la Taifa BASATA waingilie kati hilo swala, kwa mimi ninavyoona pia. Lakini pia Ramadhani Brothers wao wamesema wameshiriki kwenye American Got Talent Fantasy League ambao kulikuwa na changamoto nyingi ikiwemo utofauti wa saa na uchovu wa safari za ndege, hali iliyowafanya wakati mwingine kusinzia hata wakati wakifanya mazoezi. Kwa hiyo pia baada ya hili swala Diamond pia kuliingilia kati na kuomba kufanyika harambee ili waweze kuchangiwa hata pesa kidogo, itakuwa zuri ili wawahi kwa wakati, ili jambo tena la kuwa na uchovu wa safari za ndege basi lisiweze kutokea kwa namna nyingine au kwa mara nyingine. Lakini pia hata hivyo wenyewe Ramadhani Brothers wenyewe wamesema wanaweza kufanya zaidi ya ndugu fulani hivi, na wenyewe ni waruka sarakasi kutoka kule Vietnam, wanajiita Giang Quoc Ko na Giang Quoc Giap, ambao pia hivi karibuni waliweka rekodi ya dunia ya kupanda na kushuka ngazi za chini huku wakiwa wamebebana hivi kwa kichwa na mmoja akiwa amezibwa macho. Lakini pia wawili hao kutoka Vietnam walitumia dakika 1 na sekunde 55 na kuweka rekodi ya dunia. Kwa hiyo pia watu wengine maarufu, lakini pia watu wengine ambao pia wamewiwa kutoa michango yao, basi nadhani wamejitoa kwa ajili ya kuweza kuwachangia and stuff like that. Kilpo pia mwana TikToker mkubwa hapa Tanzania ametoa comment yake akasema these dudes can do measure. Umeona, so maana yake kwamba hawa jamaa wanaweza wakafanya vitu ambavyo ni vikubwa vikaenda viral kinoma noma. So yeye Diamond, yeye according to yeye amesema tutengeneze harambee ya kuwachangia ili kulifanikisha hilo, litazidi kuwafungulia milango na litawatengenezea heshima kubwa wao na nchi pia. So hapo ameweza kutia komenti yake na mambo kama hayo. Kwa hiyo hawa ni Ramadhani Brothers ambao ni waruka sarakasi. Juzi kati nilikusogezea taarifa hii baada ya wao kutoa Tanzania kwa kushinda zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Wakatua nazo hapa Tanzania, lakini pia heshima kubwa ilitolewa, saruti zilitolewa kama taifa. Kwa hiyo wanakuja mbele yenu wa Tanzania kwa mara nyingine ili muweze kuongoza na kuwasaidia ili waweze kufanikisha kuweka rekodi ya dunia, na hii ni kwa manufaa yao binafsi, lakini pia manufaa ya taifa kwa ujumla. Hizi ni taarifa za kimichezo, za kiburudani pia kwa upande wa Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, siku zote na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa.